Young Africans wanazidi kujihakikishia nafasi ya kutetea taji lao, taji la Ligi Kuu ya Tanzania Bara NBC Premier League. Hatimaye 90 dakika za mchezo wa Ligi Kuu ya Tanzania Bara NBC Premier League ambao ulikutanisha Young Africans dhidi ya Namungo Football Club uliopigwa katika viwanja vya KMC Complex umemalizika bana, na Young Africans wameweza kuibuka na ushindi wa goli 3-0. Ilikuwa ni bonge moja la mechi, mechi fulani hivi tamu sana kutazama, mechi ambayo Young Africans walitawala kwa kiasi kikubwa sana. Magoli ya Young Africans, goli la kwanza limewekwa kambani na Stephen Aziz Ki katika dakika 28 ya mchezo, huku goli la pili akilifunga Prince Mpumelelo Dube katika dakika 32 ya mchezo, na goli la tatu Maxi Mpia Nzengeli akiweka chuma cha tatu kambani katika dakika 74 ya mchezo. Full time Young Africans 3 Namungo Football Club 0. Matokeo haya yanaendelea kuwafanya Young Africans wanasalia katika kilele cha msimamo wa Ligi Kuu ya Tanzania Bara wakiwa na alama 78 katika michezo 27, huku nyuma yao wakiwepo Simba Sports Club ambao wana alama 69 katika michezo 26 waliocheza, mchezo mmoja nyuma ya Young Africans na pointi 4 nyuma ya Young Africans. Azam Football Club iko nafasi ya tatu ikiwa na alama 54 katika michezo 27 sawa sawa na Young Africans, huku Singida Black Stars ikishikilia nafasi ya 4 ikiwa na alama 53 katika michezo 27. Tabora United iko nafasi ya tano ikiwa na alama 37. Mkiani, Kagera Sugar na Ken Gold tayari wameshashuka daraja. Kagera Sugar ameshuka daraja siku ya jana katika mchezo wao ambao walipiga dhidi ya Mashujaa. Mashujaa Football Club wakiibuka na ushindi wa goli 1-0, walishushwa daraja na Mashujaa wakiwa na alama 22 katika michezo 28, huku Ken Gold wakiwa wameshuka daraja siku nyingi zilizopita wakiwa na alama 16 katika michezo 28. Imesalia michezo kadhaa tu kumaliza msimu wa 2024 2025. Kwa jinsi unavyouona huu msimamo wa Ligi Kuu ya Tanzania Bara, unaiona timu gani ikiibuka na ubingwa wa Ligi Kuu ya Tanzania Bara katika msimu wa 2024 2025? Drop your comment hapo kwenye comment. Hapa ni Super 12 ya Dino Television, endelea kutufollow kwa taarifa nyingi zaidi za kimichezo. Young Africans wanazidi kujihakikishia nafasi ya kutetea taji lao, taji la Ligi Kuu ya Tanzania Bara NBC Premier League. Hatimaye 90 dakika za mchezo wa Ligi Kuu ya Tanzania Bara NBC Premier League ambao ulikutanisha Young Africans dhidi ya Namungo Football Club uliopigwa katika viwanja vya KMC Complex umemalizika bana, na Young Africans wameweza kuibuka na ushindi wa goli 3-0. Ilikuwa ni bonge moja la mechi, mechi fulani hivi tamu sana kutazama, mechi ambayo Young Africans walitawala kwa kiasi kikubwa sana. Magoli ya Young Africans, goli la kwanza limewekwa kambani na Stephen Aziz Ki katika dakika 28 ya mchezo, huku goli la pili akilifunga Prince Mpumelelo Dube katika dakika 32 ya mchezo, na goli la tatu Maxi Mpia Nzengeli akiweka chuma cha tatu kambani katika dakika 74 ya mchezo. Full time Young Africans 3 Namungo Football Club 0. Matokeo haya yanaendelea kuwafanya Young Africans wanasalia katika kilele cha msimamo wa Ligi Kuu ya Tanzania Bara wakiwa na alama 78 katika michezo 27, huku nyuma yao wakiwepo Simba Sports Club ambao wana alama 69 katika michezo 26 waliocheza, mchezo mmoja nyuma ya Young Africans na pointi 4 nyuma ya Young Africans. Azam Football Club iko nafasi ya tatu ikiwa na alama 54 katika michezo 27 sawa sawa na Young Africans, huku Singida Black Stars ikishikilia nafasi ya 4 ikiwa na alama 53 katika michezo 27. Tabora United iko nafasi ya tano ikiwa na alama 37. Mkiani, Kagera Sugar na Ken Gold tayari wameshashuka daraja. Kagera Sugar ameshuka daraja siku ya jana katika mchezo wao ambao walipiga dhidi ya Mashujaa. Mashujaa Football Club wakiibuka na ushindi wa goli 1-0, walishushwa daraja na Mashujaa wakiwa na alama 22 katika michezo 28, huku Ken Gold wakiwa wameshuka daraja siku nyingi zilizopita wakiwa na alama 16 katika michezo 28. Imesalia michezo kadhaa tu kumaliza msimu wa 2024 2025. Kwa jinsi unavyouona huu msimamo wa Ligi Kuu ya Tanzania Bara, unaiona timu gani ikiibuka na ubingwa wa Ligi Kuu ya Tanzania Bara katika msimu wa 2024 2025? Drop your comment hapo kwenye comment. Hapa ni Super 12 ya Dino Television, endelea kutufollow kwa taarifa nyingi zaidi za kimichezo.